Sisi Wazanzibari, maslahi ya Wazanzibari, mipaka ya Wazanzibari, rais wa Wazanzibari, sheria wa Wazanzibari, baraza la wawakilishi la Wazanzibari, serikali ya mapinduzi ya Wazanzibari. Maana yake Mtanganyika kaa mbali kama mtoto wa kambo. Wangapi wananielewa? Ndiyo maana tuna serikali isiyowajibika kwa maslahi ya Tanganyika. Tuna serikali ya vibaraka wa Zanzibar. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Ndio maana tunataka katiba mpya, tuwe na serikali tatu. Iwapo serikali ya Tanganyika, iwapo serikali ya Muungano, iwapo serikali ya Zanzibar. Alafu watu wanasema italeta gharama. Zanzibar kuna marais wangapi? Watatu. Hiyo sio gharama. Yule mmoja wa Zanzibar tunafuta kwa sababu anaendesha hizo gharama zinatoka bara Tanganyika. Kwanza rais wa Tanganyika hatahitaji kupiga kampeni, huyu anachaguliwa na wabunge na tunawaruhusu kumfukuza siku yoyote akiwauzi, kwa sababu Tanganyika itakuwa na rais wake na mambo yake na mipango ya watoto wa Tanganyika, watalinda maslahi ya Watanganyika. Kukosekana kwa serikali ya Tanganyika kumesababisha kukosekana kwa rais Mtanganyika anaelewa mila, itikadi, maisha, umuhimu wa rasilimali za Kitanganyika. Ndio maana analetwa Mwarabu ili achukue Ngorongoro kwa sababu za ikolojia, unamuondoa Mmasai. Mwarabu angejua ikolojia ya misitu, Dubai kungekuwa jangwa. Huu si ubwege? Unaning'oa meno bila ganzi, alafu unanipa mua nitafune, eti umenionea huruma. Kataa ubwege. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Kwa hiyo tunataka katiba mpya itakayozungumza kwa maslahi ya watoto wetu. Ukiwaona Marekani, Uingereza, Japani, Uchina, Indonesia, Malaysia, Denmark, Sweden wako pale, ni kwa sababu kuna wazazi wao walikataa katakata sera za kipumbavu na kukubali kukaa chini kupanga mipango ya taifa lao kama watu watakaoishi milele, hata kama wanaishi kesho. Wangapi wananielewa?